Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha kaamua kama ni vita kule kule nasikiaga kamsemo ka watu wa kule Mara wanasema hapa ni vita, kwamba vita ni vita mura.
Mm. Mm. Vita ni vita. Mm. Kwa hiyo yani ni kazi juu ya kazi.
Tanasha bwana, kinachoendelea ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameingia katika gumzo kubwa la kuonekana kwamba ni mtu ambaye kidogo hana maelewano mazuri na mzazi mwenzake Diamond Platnumz.
Yeah.
Na hii issue bwana ilianzia toka juzi kwenye caption tata ambazo Tanasha Donna Oketch bwana aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na watu wakatafasiri kwamba tayari kimeshaumana huko.
Mm.
Tayari kimeshaumana, baba mtoto atume matumizi. Na hii hapa hivi ni baada ya Tanasha kusema kwamba hongera sana na heshima sana kwa wamama wote ambao wanapambana kivyao kuwalea watoto wao peke yao bila mababa yao, bila baba zao.
Sawa. Bila baba zao. Mm.
Sasa hivi Tanasha amemwunfollow Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye akaunti ya mtoto ya NJ.
Mm. Yep.
Manake pale kwenye akaunti ya NJ kulikuwa na watu ambao ile akaunti imewafollow.
Yeah.
Kulikuwa kuna watu wanne.
Okay.
Wa kwanza ni Tanasha mwenyewe, wa pili Diamond Platnumz, wa tatu Jocelyn, yule rafiki yake sijui ndugu yake na Tanasha, kadada fulani hivi ambako kanatembeaga sana na Tanasha, lakini wa nne ni Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto.
Mm. Okay. Okay. Afu wa nne. Mm. Sawa sawa.
Unaona? Sasa hivi ukipita utakuta wamebaki watu watatu tu.
Yeah.
Utakuta amebaki pale Jocelyn, amebaki Tanasha, lakini na Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto.
Tanasha. Sawa.
Diamond katolewa. Tatizo ni nini? Wanasema ni pesa za matumizi. Lakini vile vile si tu kwa unfollow, bali Tanasha Donna Oketch amefuta picha zote ambazo zilikuwa zinamuonesha Diamond akiwa na ule mtoto kwenye page ya Instagram ya NJ.
Yeah. Mm. Yeah, alafu naona hadi kwenye page yake, kwenye account yake Diamond hayupo.
Hiyo stoka zamani.
Aliporudi Bongo, walipoelewana kipindi kile akaja hadi Bongo hata mtoto alirudi Diamond. Kwamba tushakwambia na wanatugeza. Au mimi nipitie kumkutaga Diamond yupo. Muona asili hayupo.
Sasa hivi kwenye page yake mambo yameshaiva.
Kwa maana yake kwenye page yake, yani maana yake amemunfollow naye pia amemuondoa. Yani kipindi kile kweli wamekosana hakuwepo. Yeye alipokujaga Diamond huku Bongo wakaelewana fresh nini, akasema baba anatoa matumizi nini,
Akamfollow.
akamfollow akamrudisha maana yake kundini. Mwisho wa siku tena hayupo. Unakuja kuona kwamba ugomvi umekuwa mzito sana.
Kwa nini Tanasha amefuta picha zote sasa? Bora hata angemwunfollow tu, lakini picha angalau kubaki kitambulisho.
Picha kazi. Hataki kuona, yani manake hataki kumuona picha ya Diamond, hataki kuona Diamond akiwa amebeba mtoto. Kuna picha kama amembeba mtoto kipindi amekuja Bongo, kuna zile picha pia Diamond kipindi ameenda Kenya kupiga show ile wasema kwa tajiri gani huko, mtoto Diamond akiwa amembeba mtoto.
Yeah.
Kwa maana yake zile picha akimwona akiziona anachukia, ana mind, lakini watu
Lakini sasa wanasema katoto kanafanana na Simba mwenyewe.
sasa ndio hivyo, lakini bado maumivu yako pale pale.
Maana akikaona kale katoto.
Anamkumbuka, atakuja akalete. Yaani kwa hasira atasema mimi sitaki hata nimuone hata mtoto huyu. Nenda kwa babako. Huyu mtoto ndo atakuwa wa kwanza kutoka kwa babake, mimi nahisi. Kwa hasira huyo NJ ndo atakuwa mtoto wa kwanza kutoka kwa babake.
Nani?
Kwamba
Kwa sababu kwanza katanisha bado zinga dogo.
mwambie mimi nataka ni
Kanataka nile bata hata kidogo. Nimechoka.
au kumwambia nataka ni
Yaani mimi namlea mtoto lakini amtumi matumizi.
na nataka niende Italy, kwamba sasa kama mtaki kuijia mtoto hamtamuona, naenda jumla tena, sirudi tena nani East Africa. Muda atamfuata mtoto wake. Chap. Lakini ni hasira. Wanawake wajuaga ni watu ambao wana roho ndogo sana.
Yeah.
Yani ni watu ambao ndio maana kwamba ukiwa na roho ndogo na una roho kama mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye anawahi kupaniki. Yaani kitu kidogo tu ana
Hapa akifanya maamuzi yake anakuwa ni haraka pasipo kufikiria.
ni haraka sana. Kwa maana ajui kwamba baadaye madhara yake itakuwa ni nini, umeona? Kwa maana yake unajua kuna ukafanya unasema nikanyage kwa bahati mbaya nikulipiwe kwa makusudi. Kwa hiyo ndio hivyo anavyofanya Tanasha. Tanasha anaweza kawa anadeshi kufanya hicho kitu kwamba kwa Diamond acha nione futi na picha zake ni unfollow kila sehemu nini, atatuma kumbe mshikaji kumbe anadharau.
Atatuma tu hela matumizi.
Sasa kumbe anafanya hivi na test, acha sasa nimlipie kwa makusudi. Ndio hiyo sasa inakuja.
Nanili watu wa mtu mmoja akasema kwamba Diamond ndo aliyeanzaga kufuta picha za mtoto wa Tanasha Donna Oketch kwenye page yake Instagram.
Okay.
Mtu mwingine akaja akasema Diamond jamani salijibu. Akasema kwamba jamani alifuta picha nyingi, ya kufuta tu hizo, hata picha zake pia alizifuta baadhi ya picha.
Alizifuta baadhi ya picha. Lakini pia mimi nahisi hapo tu kwanza kuna utata fulani hapo. Uone hapo kuna kitu, kwa nini ufute picha?
Alafu yani unajua hapo nahisi ugomvi unajua ulianzia hapo hapo, yani issue ikawa inaongelewa hapo, lakini haikuwa na nguvu kivile, nilikuwa inaongelewa ni kwa sababu picha zile
Haikuwa na nguvu. Lakini Diamond alisema kwamba yeye anataka kubakiza tu video show zake basi.
show zake so unajua defense unaamua kuja wewe unafikiri kwa nini umefuta picha za mke wako? Ah, so unajua mwanangu nataka tu asivi nifanye harakati zingine, unajua zile
Ila kweli kuanzia kama kule maneno tulianza kuongelea ongelea
walianza kuongelea kwamba Sivi Diamond na Tanasha hawako sawa.
Maneno kweli tulikuwepo sana.
Kafu kama kafuta picha zake zote za mtoto wake, na ukiangalia sasa kwa sababu ya kufuta tukapita pita chini tukazikuta za Dylan ipo na kina Tifa yupo.
Tifa zipo.
Kwa maana yake yani NJ ndo haipo. Alafu NJ ukiangalia ndo mtoto ambaye kidogo Diamond akawa anamuongelea si nini Simba ni nini, mara anampenda Mama Dangote anampenda yule mtoto, lakini leo hii kaondolewa kwenye peji ya babake, kuna nini? Kwa hiyo lakini ulianzia pale, kwa hiyo ikajikuta
Kwamba hata kama unataka kubakiza video za show na nini, lakini wale ni watoto wako.
Wale ni watoto wako wale. Na kuliko hizo show zako hizo, kwa maana yake hata kwanza hata ukisema kwamba namwacha Dylan, namwacha Nila, namwacha NJ, hakuna kitu chochote ambacho kitapunguza mle thamani ya kupost ile show zako, itabaki tu pale pale kwamba hizi hawa na hawa ni lazima
Tena kile ndo cha thamani kuliko hata show. Kwa maana yake kuanzia pale kidogo ndio watu wakaanza kuibua tu maswali.
kidogo kuwa na wasiwasi kwamba huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Mastori anasema kwamba Diamond sasa atingiaje jamani Forbes kama anafanya haya mambo?
Kahudumia watoto, mambo sio mazuri.
Eti Forbes wanaona manake hivi jamani, unajua mimi sometimes pia nakuwa najiuliza kwamba Mange Kimambi alisema kwamba wale Forbes sometimes pia wanakuwa wanaangalia tu lifestyle yako. Ukiangalia Davido sijui ana magari ana manini, kwa lifestyle tu ile inaaminisha watu kwamba huyu jamaa ni duni, au sio?
Yeah. Ya pesa.
Kwa hata kama akiwekwa kwenye nafasi ambayo labda ni ya mwishoni mwishoni, unaweza kusema hapana bwana, huyu jamaa amemuonea kwa haya magari ambayo anayo kweli si nini nini.
Magari ya
Sasa mimi nakuwa najiuliza maanake hata Diamond wale Watanasha wakiwa wanalalamika hivyo kwamba pesa za matumizi hawapati, pesa za matumizi hawapati, maanake Forbes wakaja katika pita pita zao wakakutana na hiyo scandal kwamba jamaa hana hata hela ya kuhudumia watoto.
Huyu jamaa hana moto. Mpaka watoto wake wanateseka, wanalia, sikia wanalala njaa.
Kwa hiyo wanaweza sema eti hapa kuna mtu lazima mwaka ujao tutamkuta namba 50.
Wanasema hapa nafasi ya 50 ambayo ni Diamond mwenyewe. Kwa maana yake wanakuwa wanakagua vitu tofauti, vitu tofauti tofauti.
Atoe bwana pesa kama lakini yani Diamond atoe pesa, lakini pia Tanasha kama anaomba pesa kubwa acha mambo bwana.
Lakini pia alafu kitu kingine, mwanamke unajua sometimes mnaweza kumlaumu mshikaji, lakini unajua wanawake wanachefua.
Kwa nini aombe pesa kubwa?
Kwa sisi ambao tushawahi kuoa tukaachika, tukaoa tukaachika. Kwa hiyo sisi tunajua mwanamke ni mtu ambaye anaweza kukuchefuka sema mimi kiukweli kama ndio hivi basi mimi sitaki tena hata huduma ya mtoto, basi atajua atakuwaje mtoto. Lakini mtoto mzee anakuta na hela kwamba bana, kama ni hivi mimi hata mtoto mimi fresh, kama atakuja nitafute fresh, kwani shilingi ngapi? Wangapi washatelekeza watoto wao? Mtu una panic kwa sababu ya tabia za mama
Alafu na yule jamaa anaonekana ni mwepesi wa kupanic.
nani Mondi.
Diamond yeye.
Kwa maana yake mtu unamzingua kidogo, mnasema sasa mbona anipanda hivi huyu, inakuwaje? Kwa unasema basi leo naliwe kama atamua mtoto akamgawa kwa Wachina fresh. Aende huko huko.
Ah, iseni hatari bwana.
Mambo ni moto sana.
Waache bwana ugomvi huo sio mzuri.
Yeah, sure.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.